Soma kwa umakini kibao hiki kinaonyesha kiasi cha faini utakayolipishwa ikitokea umemgonga tembo kwenye eneo hili la wanyamapori la Makuyuni kuwa ni dola za Kimarekani 15,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 38. Sasa kabla ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kuweka vibao hivi, eneo hili la Makuyuni limepitia changamoto kubwa ya wanyamapori kugongwa. Na hapa ofisa mhifadhi Ruahmangi Kishe, meneja wa eneo la wanyamapori Makuyuni, anaeleza hali ilivyokuwa.
Changamoto mojawapo ambayo tumekutana nayo ni ya wanyamapori kugongwa wanapokuwa wakivuka barabara ya lami, barabara kuu ya kutoka Arusha kwenda Babati, lakini pia barabara kuu ya kutoka Arusha kuelekea Karatu. Kuanzia mwaka juzi tulipokabidhiwa eneo hili Julai 2022, spishi mbalimbali za wanyamapori iliyofikisha idadi yao 16 waliweza kugongwa katika barabara hizo. Baada ya hapo, hatua iliyochukuliwa ni kwa kushirikiana na wenzetu wa mamlaka za barabara TANROADS, tumeweza kuweka vibao ambavyo ni vya tahadhari lakini vya faini.
Je, baada ya kuwekwa kwa vibao hivyo wanyamapori wapo salama au hali ipoje kwa sasa?
Kuanzia tumekamilisha kuweka yale mabango ya faini na ya tahadhari, tuliweza kupata matukio mawili ya pundamilia kugongwa. Na katika hayo matukio mawili faini ziliweza kulipwa, ambao pundamilia mmoja ana faini yake ni dola za Kimarekani 1200, sawa na ukibadilisha kwa rate ya sasa hivi ni sawa na milioni 3 kama na hela shilingi za Kitanzania.
Kwa mwaka wa fedha tulionao kuanzia Julai mpaka leo, eneo letu limetembelewa na watalii 239. Kati ya watalii hao, watalii wa ndani ni 187 na watalii wa nje ni watalii 52.
Jamii inayoishi kulizunguka eneo hili la wanyamapori Makuyuni ambalo ni sehemu ya ushoroba wa Kwakuchinjia ambao ni miongoni mwa shoroba 7 zilizopo kwenye mradi wa tuhifadhi mali asili unaotekelezwa na shirika la USAID inashirikiana vipi na viongozi katika kuwalinda wanyama?
Tunashirikiana, tunaishukuru uongozi uliopo kwa sababu wanashirikiana na jamii vizuri, wanawatembelea wananchi, wanahudhuria kwenye mikutano, wanatoa elimu juu ya binadamu kuishi na wanyama.
Hiyo hii imesaidia sana kuimarisha uhusiano kati ya Makuyuni Wildlife Park na jamii zinazotuzunguka. Jamii ya Wamasai, kina mama wa Kimasai, kina baba wamekuwa wanapata nafasi ya kuburudisha watalii wanaofika hapa Makuyuni Wildlife Park na kupata kipato kwa namna moja au nyingine kupitia zile ngoma zao wanazocheza, wanalipwa na wale wageni au makampuni ya utalii. Kwa hiyo imekuwa ni uwepo wa Makuyuni Wildlife Park imesaidia pia jamii ya hapa karibu kujiwezeshea nafasi ya kupata kipato na kuweza kuchangamana pia na wageni wanaofika hapa.
Mradi wa tuhifadhi mali asili unaotekelezwa na shirika la misaada la Marekani USAID unaiangazia shoroba 7 kati ya 61 nchini ambazo zipo hatarini kutoweka kutokana na kuingiliwa na shughuli za kibinadamu. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.